Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema ya kuwa tulipatwa na sisi tulikuwa pamoja na Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, tulipatwa na mvua. Ani mvua ilianza kunyesha ikawapata wako na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kuvua baadhi ya nguo zake mpaka ikawa ile mvua imempata kwenye mwili wake. Anakumaanisha kuwa alivua nguo, si nguo zote, isipokuwa tu alifunua sehemu fulani katika mwili wake ikawa iko wazi, kisha ile mvua ikawa sasa inamnyeshia pale mahala ambapo pako wazi katika mwili wake, na sunna hilo jambo. Kwa hivyo si faradhi kiasi cha usipofanya unapata dhambi. Jambo la pili pia ni miongoni mwa sunna, mvua inaponyesha useme hivi: mutilna bifadlillahi wa rahmatihi. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona mvua anasema. Sasa hii ni dua ambayo yatakiwa uiombe ule wakati mvua haijaanza kunyesha, na ile ambayo tumetangulia kuisoma hivi punde ni ile ambayo unaisoma baada ya kuwa mvua ishanyesha. Kwa Mtume alikuwa akiona mvua anasema maneno haya: Allahumma sayyiban nafi'an, ani Allah nakuomba hii mvua iwe ni mvua yenye manufaa. Akhrajahu, hadithi pokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim.